Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Athari kubwa ya virusi vya korona imeendelea kujitokeza katika nchi mbalimbali na kuzidisha madhara zaidi. Maamuzi ya watu kukaa ndani tu na kutoruhusu msongamano wa aina yoyote imesababisha biashara nyingi kufungwa na wananchi kuanza kupata maumivu ya sheria hizi kwa kiasi kikubwa. Hapa ni Kenya na hawa ni wananchi wakielezea namna walivyopoteza vyanzo vyao vya mapato na changamoto ya njaa kuchukua kipaumbele.
Kwa majina naitwa Kevin Owino. Mimi mkazi wa Kariadudu. Nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni ya magari. Kazi yangu ilikuwa ni ya kupaint. Sasa vile hii janga, hii ugonjwa iliingia, tu vile ilitangazwa, tulienda tu wiki ya kwanza. Hiyo wiki ya pili tukasimamishwa. So boss akaamua si tuende nyumbani kwanza. Na hii ndiyo ilikuwa miaka yangu ya tatu kufanya kazi. Nilikuwa casual permanent. Sasa kwa wiki nilikuwa napigiwa hesabu napewa pesa yangu. Sasa kutoka hapo hakuna pesa yote tulipewa. Mpaka tuliambiwa kazi tutaitiwa kazi ikikuwa mingi, lakini kulingana na vile sasa hii situation inazidi kuwa ngumu. Sasa hata saa hii bado sijapigiwa simu mimi. Kwa wiki nilikuwa nalipwa 5000. Ilikuwa inanisaidia juu nikikuja nao napiga hesabu naona nipatie mama ngapi, mimi mwenyewe nijisaidie aje. Familia yangu yote ilikuwa inanitegemea. Maisha imekuwa ngumu juu mimi siendi kazi, nimekaa kwa nyumba. Hata kama ulikuwa na ile yako kidogo, ushatumia ikaisha. Hata rent bado sijalipa juu hata pesa, hakuna pesa yoyote yenye tulipewa. Hata saa hii landlord anataka pesa yake, lakini sasa wewe mwenyewe umekaa kwa nyumba, sasa hata vile utalipa hiyo nyumba hakuna.
Kwa majina naitwa Monica Apisi. Mi naishi hapa Babadogo. Nimekuwa nikifanya kazi PZ kwa miezi 3 sasa, na tumesimamishwa kazi kwa sababu ya hii mambo ya corona. Wakati tuliambiwa kazi imeisha, nilikuwa stressed. I think nilikaa kwa hii nyumba like 3 days kama roho yangu imeyumba yumba, akili haifanyi, nashindwa nitaanzia wapi. Niko na watoto watatu. Upande wa pesa nilikuwa napata 15,000 na hiyo pesa ilikuwa inanisaidia. Nikipata nagawa kidogo napeleka shuleni, ingine tunasaidiana mambo na rent, ingine pande ya chakula. Wazazi wako mashinani wananitegemea, inaisha. Sina pesa yenye huwa na save. Niseme niko na pesa kwa bank ati itanisaidia kwa wakati kama huu. Kila kitu imesimama. Naona kama hata imekuwa ni ngumu kupata chakula ya siku. Mzee wangu pia hii kazi anafanya ni kazi ya panel beating na ana mahali specific mahali anafanya. Sasa ni mahali tu kwa garage anaenda anategea. Kama amepata anafanya, kama hakuna anarudi. Kama saa hii sasa completely hakuna kazi, hakuna wateja wanakuja. Hata rent sijalipa hii mwezi, last month pia sikuwa nimelipa. Sidhani kama naweza afford kununua sanitizer because bei yake siwezi afford kwa sasa, juu ile kidogo napata naangalia maslahi ya watoto, wamepata kitu ya kuweka kwa tumbo angalau.
Mimi ni mkaaji wa Kasabuni. Nilikuwa nafanya kazi kwa factory ya vitabu na nilikuwa nimewekwa section ya ndani ya kampuni. So tulisimamishwa last month since venye hii nini coronavirus ilianza kuspread. So mpaka sasa hivi tunangojea do, ukienda kuuliza unaambiwa Mpaka date tena date 14 this month, mpaka sasa tunangojea do. Pesa yenye nilikuwa na earn ilikuwa around 13,000. Mzee alikuwa anashikilia side ya rent, mimi side nashikilia side ya chakula, so ni ile tunasaidiana. Since mzee asimamishwe, nisimamishwe au alisimamishwa this month. So life imekuwa difficult, side ya chakula, side ya kulipa rent, ya kujivaa, so ni ile tu kustruggle. Sijalipa rent ya this month, mpaka last month sijalipa, niseme tu pia hiyo sijalipa juu bado mzee wanagojea pia salary yao. Mtoto pia anataka ya uji, anataka ya maziwa, unashindwa sasa utafanya gani, uache gani, utalipa rent ama utapeana chakula, utalitoa chakula. Stress lazima tu ikue kwetu sisi wazazi.
Mi ni mkaaji wa Limpopo hapa Witezi, nimekaa kutoka 2016. Mi nakuanga carpenter, nafanya kazi Nairobi. Huko kwa kazi walipunguza watu juu mwenyewe alisema hawezi andika watu wengi kama hapati profit. Juu sahii penye kuna hii ugonjwa wa corona kuna shortage ya supply. Mi nilisimamishwa nikaambiwa until further notice. Unajua ukiambiwa until further notice huwezi jua itakuwa lini. Approximately tulikuwa nalipa around 20,000. Sasa hiyo 20,000 niko na familia, nilishe familia tena nisaidie watu wa nyumbani. Unajua kwetu I'm the first born. So maisha yote iko kwangu. Sasa mi saizi niko tu nimechanganyikiwa, hata sijui nifanye aje juu hatujui corona itaisha lini ndio maisha irudi kawaida. Ilikuwa Monday, kapata landlord amenikatia mlango. Maji hakuna. Alienda baada akatukatia stima. Niambie usiku uko kwa giza umekatiwa mlango, hata kama uko na utu. Unakatiaje mtu mlango na unang'oa stima na unaenda nayo na hutaki kumuongelesha? Hata landlord mwenyewe ukimuuliza date 1 haikuwa inafika date 5 kama sijampea pesa yake. Deadline ya kulipa rent ni tarehe 10. Sijui alihofia tutakataa kumlipa juu ya corona ama sijui alihofia nini.
Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.